A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri lhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu llaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un al-kiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo tunaendelea na anwani yetu ya na kipindi chetu sehemu ya pili. Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi chetu ya dawa yetu bora kabisa inaitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua. Dawa yetu bora kabisa inaitwa Udu Shams, mwanga wa jua. Wewe niambie tu Sheikh Hamis Suleiman, na mimi naitaka Udu Shamsi, mwanga wa jua, nitaweza kukuletea ije iangaze katika maisha yako, ije iangaze katika mwili wako, ije ipekue pekue ndani ya mwili wako na kuondosha maradhi kwa idhini yake na subhanahu wa ta'ala. Kumbuka, nipende tena kurejea kukueleza ya kwamba ndani ya dawa hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, imekusanya mimea aina 9. Kumbuka hilo kwamba dawa hii imekusanya mimea aina 9, tena mimea ambayo imewekwa kwa kipimo na vipimo maalum kwa idhini yake tabaraka wa taala, ambavyo vipimo hivyo ndivyo vipimo vya kitiba, ili iende kuwa tiba na wala isiende kuwa ni kiburudisho, bali iende kuwa tiba katika hali za namna hiyo. Allah tabaraka wa taala ametuambia, falyanzuri linsanu ila taamihi, afanye tafiti mwanadamu kutokana na chakula chake anachokila. Anna sababina almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba, asema tukashusha mvua katika hiyo ardhi, tukaipasua pasua ardhi, maji yakaingia na tukaotesha mimea. Haya yote ni mataa lakum wa lian'amikum, ni kwa ajili yenu ninyi wanadamu na wanyama wenu. Twende pamoja tuone matukufu ya Mwenyezi Mungu. Je, anayoyasema kwamba yanatoka katika ardhi ni muhimu kwetu? Na je, hivyo vimeavyo ardhini kwetu sisi vina manufaa gani? Twende pamoja leo nakuja kuelezea mmea wa pili kama sio watatu ambao unapatikana ndani ya Udu Shams, mwanga wa jua, miongoni mwa mimea 9 iliyomo ndani mwake. Mimea hii 9 iliyomo humu ndani, kwanza kuna mmea wa kwanza ni Kamun Aswad, mmea wa pili ni Thumu, mmea wa tatu Karkam, mmea wa nne ni Mnainai, mmea wa tano ni Karnafal, mmea wa sita ni Jarjir, mmea wa saba ni Zanjabila, mmea wa nane ni Karnafal Karfat, na mmea wa tisa ni Khardali. Hii ni mimea 9 ambayo imo ndani ya dawa yetu. Kwa ujumla inaitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua, ambayo imekusanywa na kuwekwa kwa kipimo maalum ili iende kuwa tiba kwako wewe na kwenda kuthibitisha maneno yake Allah tabaraka wa taala aliyosema tufanye tafiti katika vyakula tunavyokula. Sasa sikiliza tafiti za mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal, namna gani alivyoelezea mimea hii na kwa namna gani inaweza ikawa ni tiba katika afya na mwili wako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Leo tunaelezea mmea wa Karkam, kwamba mmea wa Karkam unapatikana ndani ya Udu Shamsi, mwanga wa jua. Kwa nini tunasema karkam ni nini? Karkam ni ule mmea wa binzali. Karkam ni ule mmea wa binzali katika hali za namna hiyo. Sasa binzali au manjano ni moja ya mimea inayotumika katika chakula, na mara nyingi sana watu wa jamii ya Kiasia hupenda sana kutumia mmea huu kuliko jamii zetu hizi za Kiafrika. Ni mara chache sana, yani Waafrika ni mara chache sana katika vyakula vyao kuwa wanatumia binzari, lakini wa Asia mara nyingi sana wapo katika hali za namna hiyo. Binzari inalo onjo la joto kwa baadhi ya mapishi katika hali za namna hiyo. Mara nyingi binzari hutumika kwa kutengeneza ladha ya chakula au kwa lengo la kulainisha chakula, lakini mzizi huo wa binzari hutumika kwa kiwango kikubwa katika kutengeneza dawa na hata zile dawa ambazo huhitaji mchanganyo.
Nayo pia huingia katika mchanganyo huo. Yaani huwezi kutengeneza tu dawa hivi pekee, lazima upate michanganyo. Ndio mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal ambaye mimi nimeweza kumnukuu anaelezea kwamba manjano ni moja ya mmea ambao hutumika kuchanganyia dawa na kwenda kuifanya kuwa dawa kamili katika hali za namna hiyo. Basi binzari hutumika kuwa changanyio la dawa za aina mbalimbali. Haya hutokana kuwa binzari ina kemikali maalum ya umanjano ambayo kemikali hiyo hutambulika kwa jina la karkamina, ambayo hufanya kazi kwa kutibia maradhi ya aina mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu na kurudisha urembo wa ngozi ya mwili wa mwanadamu. Sasa basi, manjano hii ndo wasifu wake au binzali huu ni wasifu wake kwa ufupi tu. Sasa nije namna gani kama inaingia katika michanganyo ya mimea aina 9, binzali inaenda kuwaje? Wallahi binzali inaenda kuwa ni bomu kubwa sana la kwenda kubomoa maradhi katika mwili wa mwanadamu. Nimekueleza hapo mwanzo nilivyoanza nikakwambia dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, imekusanya mimea aina 9. Sasa leo nakuelezea mmea wa pili unaitwa karkam, ambayo inaenda kujumuisha mimea hiyo 9 ambayo ni nini? Ni binzali. Sasa faida ya kwanza ya dawa yetu hiyo ya Udu Shamsi, dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, inaenda kutibia tatizo la kupasua kwa mifupa maadamu ndani yake kunapatikana manjano. Dawa yetu ya Udu Shamsi inaenda kutibia tatizo la kupasua kwa mifupa maadamu ndani mwake kunapatikana mmea wa manjano. Wameeleza baadhi ya watafiti kuwa matumizi ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, maadamu ndani yake kuna mmea wa binzari sambamba na michanganyo mingine ambayo inayopatikana ndani mwake ya kimimea, yanaweza kupunguza maumivu makali ya mifupa na kurudisha utendaji ulio mzuri wa shughuli za kila siku kwa wenye kusumbuliwa na tatizo la kupasua kwa mifupa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa wewe ambaye unalalamikia mifupa inauma, mama zetu wanalalamika mifupa, baba zetu wanalalamika mifupa, kusimama inakuwa ni tabu, kukaa inakuwa tabu, kuinuka inakuwa tabu, kunyosha miguu inakuwa ni shida. Basi kumbe ukipata dawa yetu ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, wallahi inaenda kuondoshea shida zako hizo, maadamu ndani ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, kuna mimea aina 9, na moja ya mimea hiyo tunasema ni karkam, yani manjano. Faida ya pili ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, inaweza kwenda kutibia miwasho ya mwili maadamu ndani yake kunapatikana karkam, mmea wa karkam ambao ni nini? Ni binzali au manjano. Tunasema wamesisitiza watafiti matumizi ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, maadamu ndani yake kuna binzali kwa kunywa mara 3 kwa siku kwa muda wa wiki 4, kunaondosha miwasho kwa watu wenye kupatwa na maradhi ya figo yaliyodumu kwa muda mrefu katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo tunasema kwamba hata wale ambao wenye matatizo ya figo, figo zilizofeli na matatizo mengine mengi ya figo, sijui figo imejaa mawe, kumbe kwa kupata Udu Shamsi, mwanga wa jua, utaenda kuondosha tatizo lako kwa idhini yake tabaraka wa taala na kurudisha afya ya mwili wako ikae vyema. Hata hivyo, masomo mengi ya kitafiti kutoka kwa watafiti wa mimea, hasa mmea wa binzali, tafiti hizo zimethibitisha kuwa matumizi ya unywaji wa Udu Shamsi, mwanga wa jua, maadamu ndani yake kunapatikana binzali au karkam kwa mchanganyo wa kamun aswadi na mimea mingine mingi tu ambayo kama vile khardali au ile karnafal na mingineyo, basi matumizi hayo yakatumika kwa muda wa wiki 4 kunapunguza miwasho iliyokithiri na kurejesha hali nzuri ya kiafya kwa wenye kusumbuliwa na miwasho kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Hii ni Udu Shamsi, jitahidi uipate. Wale wenye kuwashawasha na mambo mengine, matatizo ya figo, tunaenda kutibia. Ama faida ya tatu ya dawa yetu hii bora inaitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua, itaenda kuangaza kwako na kusachi, kufanya research katika mwili wako kutokana na matatizo ya aina mbalimbali yanayosumbua katika afya na mwili wako. Tunasema faida ya tatu, Udu Shamsi, mwanga wa jua, inaweza kusafisha ngozi na kung'arisha ngozi yako. Inaweza kusafisha ngozi na kung'arisha ngozi yako, dawa yetu hii ya Udu Shamsi. Kwa nini? Maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa binzari. Isikilize hii karkam. Imeelezwa kuwa karkam au binzari yani ina uwezo wa kurejesha afya ya ngozi kwa kiwango kikubwa sana. Ni kwa kuwa binzari ina virutubisho, inaweza kurutubisha ngozi na ina vitulizo vya ngozi na vitulizo vya bakteria wanaoshambulia ngozi, kitendo ambacho kitamtibia mwenye tatizo la ngozi kutokana na maradhi ya ngozi katika hali za namna hiyo kama vile chunusi, mbaranga na vipere. Hivyo kuifanya uwe dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, madamu ndani yake kuna binzari, kuingia katika mchanganyo ya kitiba na kurejesha urembo wa mwanadamu katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo jitahidi uipate dawa yetu bora ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, iende ikarejeshe afya yako kwa idhini yake subhanahu subhana. Ama faida ya nne ya dawa yetu hii bora inayoitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua, kama utaipata popote pale ulipo, basi itaenda kukusaidia kurejesha nguvu ya kinga ya mwili. Isikilize hii inakuwaje? Tunasema ndani ya dawa yetu hii ya Udu Shamsi, kwanza nimekueleza ina mimea 9 mchanganyo wake. Miongoni mwa mimea hiyo inapatikana mmea huu wa karkam, yani manjano. Sasa faida hii ya nne tunasema Udu Shamsi inaweza kurejesha nguvu ya kinga ya mwili wa mwanadamu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tunasema Udu Shamsi madamu ndani yake kuna mmea wa binzari inaweza kurejesha nguvu ya kinga ya mwili. Hayo yanatokana na ubora wake wa kukusanya vitu vingi sana ndani yake kama antibiotiki ya bakteria na virus, kitendo ambacho kitasaidia kuulinda mwili kutokana na maambukizi ya aina mbalimbali. Matabibu wengi sana wa kisayansi wanaofuatilia mimea kutibia wanatoa usia watu watumie Udu Shams kwa maana ya ile mikusanyiko ya mimea ambayo nilikueleza hapo awali, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa binzari kijiko kimoja katika glasi moja ya maziwa ya moto kila siku, kwa kulinda mwili wa mwanadamu na kutibia na kurejesha kinga iliyopotea. Kwa hivyo wale ambao walioishiwa kinga ya mwili wanaambiwa umeishiwa kinga ya mwili, maana yake unaweza kwenda kutibia kwa kutumia dawa yetu ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, kwa kijiko kimoja katika glasi moja ya maziwa. Na kinga ya mwili inapopunguka ni tatizo sana wale wenye upungufu wa kinga mwilini ambao kifupi wanaita ukimwi katika mambo mengine na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, jipatie dawa yetu bora inaitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua. Niambie popote pale ulipo, nitakufikishia. Upo hapa kwetu Tanzania, mkoa wowote ule, nitakufikishia. Uwe katika nchi zetu hizi za Kiafrika, nitakufikishia. Hata uwe katika nchi za Kiuropa, Asia, sijui wapi na nchi nyinginezo huko mbele kwa mbele huko, tutakufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama faida ya tano ya dawa yetu ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, tunasema inaweza kutibia upofu wa macho. Tatizo la upofu wa macho, Udu Shamsi itaenda kukutibia. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani yake kuna mimea 9, na hii mimea 9 iliyopo ndani mwake, mmoja ya mimea uliopo ni mmea wa karkam. Isikilize hii ndugu yangu, wewe ambaye baba yako, mama yako, dada yako anasumbuliwa na matatizo ya macho.
Faida hii ya tano tunasema yamefichua masomo mengi ya kitiba, yamefichua masomo mengi ya kitiba ya kisasa kuwa madini yanayopatikana katika binzali yanaweza kuwaponya mamilioni ya watu ambao wanaosumbuliwa na maji ya manjano, yaani julukoma yanayotokea katika macho ya wanadamu. Na kipimo hiki cha binzali ni kipimo maalumu ambacho kilichoingia katika mchanganyo wa mimea hii ili kwenda kutatua matatizo ya mwanadamu. Sasa huyu mtu wa macho ataweza kutibika vipi? Hii dawa yenyewe imekwisha kujieleza hapa katika package yake, itakueleza ni kwa namna gani utaenda kutumia mchanganyo huu kwenda kutibia matatizo ya macho. Lakini pia faida ya sita ya dawa yetu hii inaitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua. Tunasema inaenda kuzuia kuganda kwa damu. Inaenda kuzuia kuganda kwa damu. Kwa nini dawa yetu hii ya Udu Shamsi inaweza kwenda kutibia kuganda kwa damu? Ni kwa sababu ndani mwake kunapatikana mimea aina 9. Mimea hiyo ni muhimu sana katika afya na mwili wa mwanadamu, ambapo ndani ya mimea hiyo 9 hapa naelezea mmea wa karkam kwa maana ya manjano. Isikilize hii. Yameonyesha masomo mengi uwezo wa binzali, mkusanyiko wa chembe sahani za damu katika hali ya namna hiyo, na kwenda kuziongezea pawa na nguvu katika mwili wa mwanadamu, kitendo ambacho kitapunguza kugandamana kwa damu ndani ya mishipa ya damu ya mwanadamu, kwa kuwa ndani ya madini ya karkamina, ndani ya madini ya karkamina kuna yanayopatikana ndani ya binzali, tunasema yanaweza kuzalisha madini ya thermobukisani ambayo yanaondosha maumivu makali tena ya muda mrefu na kuondosha shida za damu katika hali ya namna hiyo. Kwa hivyo jipatie dawa yetu ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, maadamu ndani yake panapatikana mmea wa karkam, ambao mmea huu wa karkam umeenda kuchanganyika na mimea mingine aina 9 kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, ama faida ya saba ya dawa yetu ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, tunasema inaenda kuacha uvutaji wa sigara, inaenda kumwacha mtu tatizo la uvutaji wa sigara. Udu Shamsi inaweza kutibia tatizo hilo na kuliondosha hilo. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani yake kunapatikana mimea 9. Miongoni mwa mimea hiyo 9, leo naelezea mmea wa binzali biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema kitu ambacho watu wengi hawafahamu, watu wengi sana hawalifahamu, ni kuwa uvutaji wa sigara una athari mbaya katika mishipa ya damu ya mwanadamu, kitendo ambacho kinaweza kuleta shida katika mishipa ya damu na kushindwa kutembea kwa damu. Hivyo matumizi ya binzari ya binzari ambayo imewekwa katika kipimo maalum cha kitiba ndani ya mchanganyo wa mimea aina 9 kunaweza kumwachisha mtu jambo la uvutaji wa sigara na akasahau kabisa maishani mwake kwamba alikuwa akitumia uraibu huo wa sigara. Kwa hivyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, jitahidi uipate dawa yetu ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, itaweza kufikia popote pale ulipo. Wewe nipe oda yako. Kumbuka tu nikukumbushe kabla sijakuaga kwamba dawa yetu hii ya Udu Shamsi, mwanga wa jua, imekusanya mimea aina 9. Tumesema imekusanya mimea aina 9. Miongoni mwa mimea hiyo aina 9 tumeeleza kwa undani zaidi kwamba kuna mmea wa kwanza unaitwa Kamuna Aswad, mmea wa pili Athumu, mmea wa tatu Karkam, mmea wa nne Nainai, mmea wa sita Karnafal, mmea wa saba zanjabila, mmea wa mwingine unaitwa Khardal na Karfat, ambayo inakusanya kwa mjumuiko inaitwa Udu Shamsi, mwanga wa jua. Popote pale ulipo nitakufikishia na itaenda kukutibia maradhi yako yote yanayokusumbua kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.